Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu. Tumekuwa hapa mara nyingi Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kama leo tukizungumza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa mezani. Hiki ni kijiwe cha Mwananchi, tuko hapa watu wa michezo kwa ajili ya kuyazungumzia yale ambayo tunakuwa nayo mezani. Leo tunazungumzia mwenendo wa Simba. Tumeshuhudia Simba jana ikicheza mchezo wake wa tatu kwenye ligi dhidi ya Azam ikiibuka na ushindi wa bao 2-0. Kawa mchezo wa tano kwa wanamsimbazi hao, huku wakiruhusu bao moja tu, wakionekana kufanya mizuri katika michezo yote mitano ambayo wamecheza, kwa maana ya mitatu kwenye ligi, miwili upande wa kombe la shirikisho. Mimi naitwa Elia Solomon na hapa wadau hawa tutaenda kuzungumza. Je, Simba imeanza kujipata ama tusubiri tuendelee kuwatazama?
Labda nikukumbushe 2010 tulitengeneza timu na tukawa mabingwa. 2010 tulitengeneza timu na tukawa mabingwa. Unanielewa? Tulitoa kina Maloni, tuliondoa Kaseja, tuliondoa kina Pawasa, kina nani, kina nani. Kwa hiyo sisi kawaida yetu. Unanielewa? Alafu kila siku mimi nakwambiaga watu wa Simba wengi watu wa mpira. Watu wa mpira sio kwa kuongelea, wapo waliocheza, wapo ukiwapa wazungumzie, na ndio maana leo ukimpa mtu wa Simba maiki hawezi kuikimbia maiki. Umeona? Kwa hiyo sisi kawaida yetu, Simba yetu wameiona. Tulikuwa pre-season. Hawaonyeshi mechi zao. Mimi sijawahi kuona pre-season duniani ambayo inaonyeshwa. Baada ya pre-season tukaja tukacheza mechi ambazo za kuonyeshwa, wakaiona Simba yetu. Wanakwambia hawa wametuletea kina Jobe. Umeona? Hawa ndio wametuletea kina Fred Michael, sijui kina Baba Karisali. Tukamwambia da, hii ndio Simba. Na ndio maana walisema tu sisi tutafanya maamuzi magumu. Maana yake sisi katika wachezaji 12 tumeondoa wachezaji 10. Wamebaki wawili ambao tuko nao wa msimu wa mwaka jana. Na kuna Watanzania wengine ambao walikuwepo nao tumewaondoa. Kwa maana hiyo sisi mpaka hapa tulipofika, maana yake sisi tunatengeneza timu. Lakini timu yetu inatengenezwa na matokeo inapata. Timu inatengenezwa na matokeo inafanyaje? Matokeo inapata. Ukiangalia kwa mchezaji hata mmoja mmoja, hata kwa mchezaji tu mmoja mmoja, unajua mara nyingi mpira hauchezwi ndani. Mpira maana yake tunacheza uwanjani. Ukiangalia tu mchezaji mmoja mmoja, maana yake sisi tumesajili. Ukiniambia mimi kuhusu viongozi wa Simba, mimi naweza nikapa 95%. Maana yake 5 zinabaki kwetu sisi ambao tulikuwa hatujawafanyia scouting wale wachezaji. Leo sisi tuna scout kutoka Uholanzi. Maana yake hajakosea. Sijamwona mimi alipokosea. Ukiangalia huko Jefa katoka Nigeria. Umeona MVP. Ukimwangalia Aua katoka Ivory Coast hapo. Leo unamuona Aua. Simba wamecheza mechi tatu. Wameshinda bao ngapi? Bao 9. Maana yake Aua peke yake kahusika kwenye bao 5, kaasisti 4, kafunga 1. Leo ukienda ukimwangalia Pinipini, wenyewe wanamuita Pinipini Musa Kamara, unamuona Spider-Man. Popote pale yeye anaenda. Kwa maana hiyo Simba wote wale kumwangalia, unamuona Yesu wa Yesu, unamuona Yusufu, umeona bwana, unamuona yule Muntari. Kwa maana hiyo Simba yuko vizuri. Kina Dese, kina nani. Kwa maana hiyo sisi tulikuwa tunaona, tunasubiri tuone usajili na jinsi watakapokuwa wanacheza. Japo hatujawaona kwa mechi nyingi. Mechi nyingi maana yake mimi nasema mechi za ushindani. Mpaka sasa hivi jumla sisi tumeshacheza mechi 5 za ushindani. Maana yake ligi tumecheza 3 na kombe letu la shirikisho tumecheza ngapi? Tumecheza 2. Mimi ndio naita mechi za ushindani. Ushindani maana yake tunagombea kitu fulani. Umeelewa? Tukiondoa mechi ya ngao, umenisoma vizuri. Maana yake tumecheza mechi 5 ambazo sisi wa Tanzania wenyewe tumeziona na wapenda mpira kwa ujumla wamefanyaje? Wameona. Kikubwa tuiombee tu timu yetu. Na nielewa, kikubwa tu sisi tuiombee timu yetu. Mimi naamini timu, watu wanasema eti mmetengeneza timu, mtasubiri, mtafanya nini? Mimi kwa wachezaji hao waliokuja, kusubiri kwangu mimi au kwa wana Simba wenzangu, mimi nadhani baada ya mechi 10 tu. Ukija hapa sisi tunamwaga makopa. Baada ya mechi 10 tu za ligi, tumecheza mechi 3, tunasubiri mechi 7. Maana yake mwalimu yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo hana, nadhani atakuwa kakamilisha. Kwa nini nimekuambia baada ya mechi 10? Kuna timu tofauti tofauti tunakutana nazo. Yanga tumekutana naye, Azam tumekutana naye. Umeelewa? Maana yake tunapotaja timu hizo najua unamaanisha nini. Hizo ndio timu ambazo zinaweza kumchallenge Simba ndani ya nchi hii. Unanielewa vizuri? Azam na nani? Azam na Yanga. Japo wote wale wanaocheza ligi kuu, wote tunakuwa tuko kwenye daraja hilo moja, lakini bingwa anaenda kuwa mmoja. Kikubwa mimi nimeona kacheza na Azam, kacheza na Yanga na nimemwona performance yake. Mimi labda nikuibie kitu. Yanga kanifunga kwa sababu timu yake ilikuwa ina miaka hiyo wako pamoja. Mimi timu yangu hata mwezi mwalimu alikuwa hajamaliza. Nimeenda pre-season Misri Nimeenda Misri, nimefanyaje? Nimerudi. Mwezi mimi sijamaliza. Umeona mbungi iliyopigwa pale, tumepiga mbungi, mbungi imeisha. Naona wachezaji wale wote wamedondoka. Ile sio furaha. Ile sio furaha, wale walikuwa wamechoka. Umeelewa? Wale walikuwa wamechoka blaza, mimi nakwambia ile sio furaha. Kwa sababu gani? Ukimwangalia kocha wetu Fadil, ukimwangalia vizuri, kwanza yule kocha na wale wachezaji wanaendana. Wanaendana kivipi? Ni umri. Umeelewa? Leo ukifuatilia Simba, sajili zetu sisi zote, hakuna mchezaji aliyepewa mwaka mmoja. Ni miwili, mitatu. Miwili, mitatu. Kwa nini viongozi wamefanya hivyo? Maana yake wale sisi wachezaji ni wa muendelezo. Sio nampa leo mchezaji mwaka huo mmoja afu naenda kumpea chumbani. Akija hamna kitu. Leo watu wako wanasema oh, Simba haifungi, Simba ifanya nini? Si tuna mafuadi tuna nini? Mimi nimecheza mechi tatu blaza na bao 9. Waulize kuna watu hapa wamecheza mechi 3 mpaka 4 mpaka 5 wana bao ngapi? Lakini ukiangalia kuna vitu vingine marefu wanachukua wanaweka mfukoni. Mimi nafunga. Umeelewa? Mimi nafanyaje blaza? Mimi nafunga na watu wanaona. Ndio maana nilimwambia rafiki yangu mmoja hivi, umeona bwana, nikamwambia hivi mpira wa kisasa watu hawategemei striker. Mpira wa kisasa yoyote anakuja anafanyaje? Anakuja anafunga. Leo namuona tuna mtu pale, yani yale majina yake yametoka nchi tatu duniani tofauti. Kuna Argentina, kuna Ureno na kuna Afrika. Yule anaitwa Lionel. Lionel maana yake tunampata kutoka Argentina, ndio wanasema Lionel Messi. Tukienda Ureno kuna mtu anaitwa Cristiano, sio Cristiano, Cristiano. Umenielewa vizuri? Ambaye tunampata wapi? Tunampata Ureno, ni Cristiano Ronaldo. Leo tukija tunampata Ateba. Ateba maana yake tunampata ndani ya Afrika. Maana yake yule anaitwa Lionel Cristiano Ateba. Ana mchanganyiko wa nchi hizo, nchi tatu. Jana umemuona. Kwa sababu gani? Wanasema yule striker alokamilika, maana yake mpira ukija lazima au receive. Watakuja wawili watatu. Yeye lazima atumie akili nyingi kuliko nani? Kuliko mafuadi. Maana yake magoli anayofunga mimi naona amejirudia. Aliwafunga Al Ahly Tripoli vile vile kaupokea. Umeona? Akakokota moja akachagua. Jana ule mpira kaupokea, alafu ndani ya boksi kapunguza mabeki hawa watatu. Alafu akatisha kama anapiga shuti akaulobu tu ule mpira. Kwa maana watu wao ni wachache ndani ya nchi hii. Yule pale Simba Sports. Tuna mtu anaitwa Bruno Fernandes Mavambo. Umeona? Disconnector. Umeelewa vizuri? Watu wanamuona na watu wameshaanza kumuimba. Tuna winga Mtanzania. Tumemchukua hapo tu Mbeya. Mbeya maana yake nasikia wanalima sana viazi. Edwin Balua. Umeelewa? Kuna watu wachezaji wao wanakimbia wanaacha mipira nyuma. Edwin akiwa na mpira hapa aachi nyuma. Akishakuwa na mpira maana yake anaangalia mimi naenda kufanya nini. Simba kikubwa tumesajili. Sisi tuwape muda wachezaji wetu, tuwape muda viongozi wetu. Ukitaka kujua Simba wamesajili blaza, nimekuambia sisi tume mechi 10. Alafu ndio kuna zile tournament zinafanyaje zinakuwa. Msimu huu sisi tupo kwenye mashindano hayo African Football League. Umeelewa? Kombe la shirikisho. Tuna ligi. Umeelewa vizuri? Tuna CRDB na tuna nini? Tuna Mapinduzi. Haya makombe matano haya makombe matano. Mimi ndo nataka nifanye maajabu. Alafu mimi siishi sana, yani Simba wengi hawaishi sana kwa kelele. Kelele nyingi zile, kelele nyingi hazitakiwi. Maana yake Simba yetu sisi kuna watu waliimeza. Mtu anaweza akakaa pembeni akasema bila mimi Simba haiendi. Lakini Simba sisi hatukuzaliwa hivyo. Wala Simba sisi hatukuwa. Mimi nimekwambia 2010 tuliondoa masaa wote unawajua wewe. Lakini tulianza na wadogo, baadaye tukaja tukachukua ubingwa. Na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji tumewaondoa sisi. Kwa akili zao walikuwa wanasema bila mimi Simba ifanyaje? Simba haiendi. Lakini wao wamekaa pembeni sasa hivi wanaiona Simba inafanyaje? Wanaiona Simba inafanyaje? Simba inaenda. Simba inafanyaje? Simba inaenda. Mwalimu nimempenda na nitaendelea kumpenda mwalimu. Kwa nini? Kwanza cha kwanza kabisa mwalimu kaanza kuitengeneza timu nyuma kwenda wapi? Kwenda mbele. Wakati tunaanza timu yetu sisi ile msimu uliopita tukifungua 2 na sisi tunapata 2. Tukifungua 3 na wao wanapata nini? Wanapata 3. Cha kwanza mwalimu kaimarisha ukuta. Cha pili mwalimu kaja kwenye zoni ya katikati, maana yake tunasema eneo la kati ambalo linawahusu viungo. Mwalimu mimi naona kidogo liko imara. Sasa hivi tunaona na mbele panaanza kufanyaje? Panaanza kuimarika. Lakini ondoka na hii ukawaambie mpaka ofisini. Simba wanatengeneza timu blaza. Simba wanafanyaje? Wanatengeneza timu. Kwa hiyo ukiangalia hizi section tatu zote mwalimu anaanza kuziweka sawa. Leo Simba wanasema hivi, ukimtoa mamba anaingia mamba. Sio kipindi kile Simba yetu ukimtoa mamba anaingia mjusi blaza. Naelewa vizuri. Ukimtoa mamba anaingia mamba. Hivi wewe jifikirie, eh? Leo wewe unacheza, unamtoa Mavambo, unaingiza Kojefa. Unatoa Ateba unaingiza Wesu wa Wesu.
Unatoa Mutali unaingiza Barua. Unatoa Chemaloni Fondo unaingiza Chauma. Sasa wewe Simba hiyo unataka kuiongeleaje? Lakini waambie ofisini mimi natengeneza timu blaza. Mimi ya kwangu hayo. Moyo JR.
Bana. Jamaa anasema kwamba wanatoka mamba anaingia mamba. Sio wanatoka mamba anaingia mjusi.
Mimi na wazo moja kwamba Simba bado hajajipata, ila ni bado inataka kujikongoja kwenda pale kwenye mafanikio, kwa sababu timu bado mpya, wachezaji bado wapya, kocha mpya. Kwa hiyo mpaka ifikie hatua ya mafanikio bado kidogo, lakini tunataka tupate mwendelezo wa timu yetu kwenda vizuri, ili tuweze kufanyaje, tupate mafanikio kama 2023 24. Kwa sasa hivi Simba bado inajitafuta ili ifike kwenye mafanikio.
Kama mnajitafuta unataka kuniambia mkijipata itakuwaje? Sasa kama kwa kiwango kile mnajitafuta.
Kwa kiwango bado wachezaji wanajituma, timu haijakaa sawa sawa kama inavyotakiwa kwa muonekano ambao unaojulikana kila siku. Simba ya 2018 19 mpaka 20 mpaka 21 mpaka 23 tofauti na hii, kwa sababu timu ile ya kipindi kile ilikuwa pamoja, uwiano ulikuwa mmoja, ushirikiano wa wachezaji ulikuwa mkubwa mno, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi Simba bado inajitafuta ili kufika kwenye mafanikio, ndio tunaanza klabu ya Simba. Lakini tunaombea dua kwa Mungu izidi kuwa nzuri, iboreshwe vizuri na tupatikane mafanikio kama yale ya siku za nyuma.
Bwana asante sana. Vipi mzee wangu? Hauko tayari? Mada jamani tumesikia. Tunaendelea. Yaani performance ya Simba mechi 5, goli za kumwaga, goli 12 kwenye ligi Simba ina wastani wa kufunga goli 3 kwenye kila mechi. Mechi 3 goli 9. Bwana, aya tunaendelea. Bwana ndugu yangu. Haya basi.
Mi naitwa Abdi Mahmudu. Mi naitwa Abdi Mahmudu. Ni Simba mwenye nguvu. Simba bado inajitafuta, kusema ukweli, Simba bado inajitafuta. Simba tunamshukuru Mo kutuingizia timu mpya, wachezaji wapya wenye ari, vijana. Simba haijafikisha malengo mpaka sasa hivi kwa sababu bado wanajitafuta. Kutokana na ushindi, ni vijana ambao wamesajiliwa katika Simba, lakini bado wenyewe kwanza hawajaweza kufikia kiwango cha kwamba kuonana vizuri, bado wanajitafuta. Lakini Simba inafanya maajabu katika kombe la shirikisho. Tumecheza ndani na nje, tumetoka draw ugenini na tumekuja kumaliza Tripoli nyumbani uwanja wa Mkapa. Vile vile Simba leo ina goli 9 na pointi 9 kutokana na michuano ya ligi ambayo ndio michuano mikubwa kuliko yote, ambayo ndio watu wote wanaangalia kwamba michuano ya ligi, kama mtu atakuwa yeye ndio klabu bingwa, basi huyo ndio anakuwa mbabe haswa. Sisi tumeshuka miaka mitatu tumefanya vibaya, na mwaka huu wa mwisho tulifanya vibaya zaidi, hatukupata hata namba 2. Tumefika kiwango cha kucheza shirikisho, lakini kwa dalili za sasa, kwa usajili uliofanywa na Rais Mo wa Simba Sports Club, anatupa furaha kwa kweli. Tumeanza na furaha, tumecheza timu 3 za ndani na zote tumefanya vizuri, na 9-9 maana yake ni witri. Mimi ninavyojua ni witri kwa sababu kwamba inaonyesha kwamba Simba na mchezo unaofuata vile vile tunaelekea Dodoma, na hakika pia tunaenda kupata ushindi kwa sababu namba ndizo zinazosema. Namba witri ni namba ambaye haiwezi kugawanyika. Kwa hiyo Simba itafanya na uhakika pia itafanya vizuri Dodoma. Na Dodoma pia tukipata namba witri, basi tutakaporudi huko tutakutana na mtani, itakuwa mambo ni mazuri. Habari ndio hiyo. Simba sasa hivi na bado inajitafuta, Na Simba bado haijafikisha malengo, ila unaona ushindi unaopatikana ni kutokana na usajili wa vijana, wanakwenda kasi kwa kujituma, lakini bado hawaonani. Mpira bado haujatulia. Simba ikitulia, tutakwenda kucheza na kina Arsenal, tutakwenda kucheza na kina Manchester, tutavuka viwango. Simba ni ile Simba inayovunjaga rekodi wakati wote. Mpaka sasa hivi katika bara la Afrika sisi tuko juu kuliko vilabu vingi sana barani Afrika. Simba ina rekodi nzuri ya mipira kutoka zamani mpaka sasa, hasa mipira ya nje na ndani. Simba miaka mitatu kwa kweli Simba imetuumiza, lakini bado sisi tuko kama na Simba ndani ya Simba yetu. Tunaipenda Simba yetu, tunapenda viongozi wetu, tunampenda Mo, tunampenda msemaji wetu, semaji la Kafu. Asante sana.
Bwana, umesikika vizuri. Ehe, ndugu yetu. Mechi 3 goli 9. Na kwa taarifa tu, Debora Dibri Fernandez anasema kwamba kile kiwango bado, yeye anasema kwamba bado, yani kwenye kiwango chake kile bado. Na wewe tuambie kwa Simba yako ulivyoiona, mmejipata?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Idi Musa ambaye ndio mwenyekiti mwenye kijiwe. Sisi kama kawaida yetu, sisi bado hatujajipata bado. Bado. Na kama Fernandez anasema kile kiwango chake hajakionyesha, ni kweli kabisa. Ni kwa sababu timu bado haijakuwa na mshikamano mmoja ili kufikia sasa malengo yetu ambayo tunayotaka. Kwa sababu tukisema tumeshajipata tutakuwa tayari tumeshafikia malengo, lakini malengo yetu bado hayajakamilika, na ndio maana tunakwambia Simba bado haijajipata bado. Kwa hiyo kutokana na hali halisi ilivyo, imefikia hatua watu wanaongea Simba imekuwa ya moto, lakini Simba bado haijawa ya moto. Simba bado haijawa ya moto. Simba bado ni ya kawaida sana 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 sana. Kwa hiyo huyo bado anasema Simba ni ya moto, sisi bado hatujajipata bado. Bado tunajitafuta, tujiweke sawa, tukae sawa ili tufanye vitu sawa sawa. Kwa sababu ukija kutizama kwa mfumo ambao tunaokwenda nao sasa hivi, sio kana kwamba tunasema tumeshajipata. Hapana. Bado ni mfumo wa kutumia wachezaji ambao wenye kujua huu ni mpira na tayari nimeucheza mpira na ninatakiwa nikipewa mpira nikimbie mkimbie upi, nicheze namna ipi. Kwa hiyo kwa formula ya mwalimu naona anakwenda kufanikiwa, lakini sisi bado hatujajipata.
Haya. Bwana, leo tuna dakika 10 tu. Bwana ndugu yangu, nini ambacho umekiona kwa Simba hii? Mechi ya 5 ya mashindano, performance ya Simba, watu wameanza kuogopa.
Kwa majina naitwa Saidi Nakale. Ukipenda uniite Msikijusi au Benchika. Unapoizungumzia performance ya Simba kwa kipindi hiki tulichokuwa nacho, mashabiki wanaposema bado, maanake kuna baadhi ya vitu bado wanahitaji kuviona vikifanyika ndani ya Simba Sports. Na ili kueleza hilo, Simba ni timu ambayo kama imejengwa upya au imejengwa upya, na namna ilivyojengwa upya bado kuna baadhi ya maeneo yanaonyesha kuwa inahitaji zaidi, yani umakini zaidi. Bado kuna maeneo ambayo huwa yanafanya kitu lakini hakijafikia 70% au 75%. Simba imeweza ipo sehemu ya kujilinda sana. Kwenye kujilinda sehemu ya ulinzi huku nyuma, Simba imekamilika. Ile sehemu ilikuwa inatupa shida sana kwenye misimu mitatu. Tulikuwa tunacheza lakini kwa tunaweza kujilinda pia tuwezi. Yaani ile shape ya ulinzi ilipotea. Simba ndio anacheza chini mpaka namba 8. Nazungumza kila siku ile neno. Lakini bado tunataka kutengeneza sehemu ya safu ya mbele pale ile 10, 7, 11 na 9. Sasa hii 9 inakuja kuonyesha taratibu mabadiliko baada ya kuja Ateba. Tulimchukua Steven Mukwala kwa sababu tulitegemea atakuja kutengeneza kitu tofauti na cha Fred Michael Funga Funga, kwamba angeweza kudhibiti baadhi ya maeneo ambayo Fred inaonekana kidogo alikuwa na upungufu nayo, lakini ni aina ya mchezaji unayomchukua na namna unavyohitaji kumchezesha. Kwa hiyo unakuta kuna vitu hivyo viwili vinatofautiana.
Steven Mukwala type yake inafanana na Fred Michael, lakini kuna vitu vidogo sana ambavyo vilipungua kwake. Kwa hiyo anayekwambia Simba sasa hivi ni ya moto, sisi bado hatujaona kwa Simba ni ya moto. Na sitarajii mimi kuzungumzia sasa hivi Simba ni ya moto. Bado. Mechi tano sio kipimo. Yaani mechi tano haikupi kipimo cha kusema sasa imetosha. Kipimo kinaanzia kwenye raundi ya kwanza itakapokuwa imekamilika. Kwamba tumeshaenda mzunguko wa kwanza, sasa tunaangalia kwenye mbio za 50% kwenye 100, sisi tumefikia asilimia ngapi kwenye hizi mbio. Pale tunaanza kujiangalia tulipojitafuta tumejipata. Mbio zinazokuja kumalizia pale pale sasa tunakuta timu zote zinaenda kwenye ushindani, lakini kwenye ushindani ule tayari timu zishajulikana kwenye ubora wao. Kwamba ukizungumzia Simba kwenye ubora wake, unajua kabisa kwenye msimu huu Simba imebadilika maeneo haya, maeneo haya, maeneo haya, na ikiingia uwanjani itakukafini kwa namna moja, mbili, tatu. Na mimi nimewaambia toka jana watu, huu msimu Ahmed Ally anatakiwa apewe tuzo, lakini tuzo hiyo itatokana na ushindani wa Simba wa kila mechi za ligi ndani ya dakika 90 kuhakikisha anapata pointi 3 ambayo itakuja kufikia hatua ya kuutangaza ubingwa wa msimu huu. Ubingwa ule ndio utakuwa ndo tunu kwa Ahmed Ally, maana toka alipoingia ana kiu ya kutangaza maneno yake kupitia kombe la ligi kuu. Hii bado Ahmed Ally ana kiu nayo, kombe la ligi kuu. Hatujapata kumuona Ahmed Ally tukishinda ligi kuu atakuwa ni mtu wa namna gani kwenye kujimwamba fai. Kama leo amezidi watu kwenye taaluma ile ya habari, kuingiza watu uwanjani, kuhamasisha wanachama na mashabiki na wapenzi wakaingia uwanjani, maana yake kumbe kwenye ligi kuu tukichukua ndoo kuna kitu kingine kipya Ahmed Ally atatuletea zaidi. Kwa hiyo mimi nasema Simba bado anajitafuta. Anayekwambia Simba ya moto anazungumzia kwa ushabiki, na ndio anakuja kufa kwa pressure uwanjani. Sisi kipindi hiki bado tunaendelea kusoma Simba yetu, tunaisoma taratibu. Na mtoto anayesoma darasa la kwanza akifaulu au amepata alama ya ufaulu, hautakiwi kumsifia moja kwa moja. Ukimsifia moja kwa moja ndio unasema mgombe nani mgeme, ukimsifia pombe unatia maji. Leo tukisema Simba tayari tumeshakubaliana nayo kwamba tukubali Simba ya tayari ya moto shawaka, watalewa wale. Sisi tunawadai bado. Yaani sisi wachezaji tunawadai, kocha tunamdai. Kwa maana yake tukiruhusu kusema bana tayari Simba ya moto, tutawadai wachezaji, wataona sisi hawana deni kwetu. Lakini ili leo hii tunaendelea kusema bado kwa sababu tuna deni kwa wachezaji. Yaani wachezaji tunawadai. Kocha Fadlu tunamdai. Asikae kichwa chake kikazubaa kusema wanashabiki washanikubali, mashabiki washanielewa kwamba mimi niko moto moto moto. Akajua leo yuko kwenye star. Hapana. Bado yeye tunamdai. Deni letu kubwa sisi tunahitaji sasa hivi kuhakikisha ligi kuu, lakini deni letu la pili tunalomdai ni kuhakikisha tunaitafuta kuanzia nusu fainali na kuendelea. Kwa hiyo manake tukifika maeneo hayo sasa ndio watu watakuwa na maneno yao kutoka moyoni kuwazungumzia wachezaji, yani kikosi na kocha. Ila mchezaji mmoja mmoja ukiangalia namna anavyofanya vizuri, utamsifia kwa moja, kwa nani? Kwa yani utamsifia kwa kiwango chake, kwamba kwa nini watu sasa hivi wanamzungumzia Debora. Wanamzungumzia Debora kwa sababu kwenye maeneo yake anapofanya ile kazi, anafanya kazi kwa kiwango kilichokuwa cha hali ya juu. Si unaelewa vizuri bwana? Huwa hafanyi makosa kwenye maeneo. Debora akitulia pale kwenye eneo lake, ukimwona katulia kwenye eneo, utafurahi na utampenda. Unaona bwana, kwa sababu yeye anaonyesha kitu. Lakini tukikombine kwenye timu mzima hatuwezi kuipa sifa hiyo kwa muda huu. Maana tukimpa sifa tutamsifia Mgema, pombe atakuja kulitia maji. Kwa hiyo mimi nasema yote kwa yote, bado sisi tunajitafuta. Hata mtana ikitokea huko kutupa ongea basi sisi tupe ongea kesi tutafanyaje? Tunajitafuta. Yaani msifie kusema bwana Simba iko ya moto. Jana mimi toka kuna mtani nilikuwa naye pale saa ngapi? Saa 8. Ananiambia bwana wewe leo najua utampiga yule. Kama umempiga yule Mwarabu yule nani yule nani ale Tripoli. Sasa huyu Azam atakushinda nini? Nikamwambia sisi tunajitafuta. Yaani ndio jibu langu lompa la mwisho. Nikamwambia sisi tunajitafuta. Bado hatujajipata. Kwa hiyo tulia kimya, tutakapokuwa tumejipata wewe utaona kwa vitendo, sio kwa maneno yetu sisi. Simba itakuonyesha kwa vitendo kwamba sasa muda huu Simba imejipata. Kwamba tulijitafuta, sasa tumejipata. Ila kwa muda huu bado tunahitaji kuijenga timu yetu, bado tunahitaji kuangalia maeneo gani ya kuboresha, bado tunahitaji kufikia dirisha dogo kujua nani ataondoka nani abaki, ili kutengeneza moto uliokuwa mkubwa zaidi huko mbele. Lakini ahadi yetu ya sasa kuhakikisha kwamba Simba isonge mbele, msimu uchukue ubingwa. Lakini kuchukua kwake ubingwa huku anasoma, huku anadai tuzo.
Bana, wenye Yanga yao, Yanga damu wamekusikia.
Ndani Jumatatu tutakuja kuizungumzia Yanga, watakuja kujibu mapigo. Mpaka hapa tunafikia nukta, dakika zetu zimeyoyoma kweli kweli. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, naitwa Elias Somon, niseme asante.